Baridi usiku kucha eneo la Ilesi Shinyalu, kaunti ya Kakamega, baada ya nyumba yao kuangukiwa na mti saa 9 za usiku. Mwanahabari wetu Priska na ripoti hii kutoka kaunti ya Kakamega.
Familia ya Julius Mate waligutushwa kutoka usingizini usiku wa manane na sauti kubwa, wakadhani ni jiwe limeangukia paa la nyumba yao. Ajabu, mti huu unaodaiwa kuwa wa zaidi ya miaka 100 ndio uliokuwa umeangukia na kulivunja paa hilo.
Hii mti ilikuja ilianguka saa 9:30 usiku. Tulikuwa tumelala na mama na mtoto yule ya shule, ameenda shule, mtoto wa klasi 8. Tulisikia kama watu wakipikapika nyumba mawe, nikafikiria ni mawe, kumbe taki ya kushutuka nikaona ni miti inaanguka. Sasa nikashindwa tafanya nini, na hii miti iko hapa karibu kwa miaka 100.
Inaarifiwa huenda mti huo ambao ni nyumba ya nyuki ulikuwa umeoza kwa ndani na kupelekea kuangushwa na upepo na kusababisha uharibifu mkubwa. Kwa sasa familia hiyo inaiomba serikali ya kaunti kuingilia kati na kuwasaidia kujenga nyumba nyingine, kwani hawana uwezo.
Wa kuokoa hata vitu kwa nyumba. So vitu ambazo zimeharibika kwa nyumba ni vitu mingi, mabati ndio hizo nini, na sisi wenyewe hatuna uwezo saa hizi. So tunaomba mhisani yoyote ambaye ako karibu, ambaye anaweza sikia kilio hichi, atusaidie na tuweze kukamilisha hii mradi ambayo imetuangukia siku ya leo.
Kwingineko, familia moja kutoka Shinyalu imejawa na dhiki ikililia haki ya msichana wao mwenye umri mdogo wa miaka 13 anayedaiwa kubakwa na jirani yao, mhudumu wa bodaboda.
Sasa mbona mnakuja kuharibu watoto wadogo? Watoto wadogo si wanawake. Hao ni watoto tunategemea maisha ya baadaye. Kijana, umetukosea sana.
Yadaiwa kuwa mwanafunzi huyo wa darasa la 7 katika shule ya Sitochi alitendewa unyama huu tarehe